Kwa kweli mwaka 2023 malengo ya mpira wa miguu wilaya Kasulu tumefanikiwa kiasi kikubwa kulingana na hali halisi ilivyokuwa. Tumeweza kuandaa ligi ya vijana chini ya miaka 15 ngazi ya wilaya. Tumeweza kuandaa ligi ya vijana chini ya miaka 17 ngazi zote za wilaya. Timu zote hizi zilifanya vizuri katika maandalizi ya ligi na hatimaye tukapata timu ambazo ni mabingwa wa wilaya katika nafasi hizo. Vile vile wilaya Kasulu ikiongozwa na chama cha mpira wa miguu tumeweza kuandaa ligi ya wanawake wilaya pamoja na kuandaa ligi ya wanawake kituo cha Kasulu. Tumeweza kufanikisha kupata timu ya FDC ambao walikuwa ndio mabingwa wa Kasulu, vile vile wakatuwakilisha katika mkoa kwa kituo kilichokuwa Kasulu, wakawa washindi wa pili na kwenda kucheza fainali ya mkoa iliyochezwa Tanganyika, na FDC wakawa washindi wa pili mkoa wa Kigoma kwa upande wa wanawake. Kwa kifupi kwamba mwaka huu 23 chama cha mpira wa miguu wilaya Kasulu kimejizatiti vya kutosha na kuweza kushiriki ligi kama hizo na kuweza kufanikisha kwa hatua kubwa. Changamoto tulionayo hasa hasa Kasulu ni vilabu vingi kushiriki sana ndondo kuliko kucheza ligi ambazo ni kwa mujibu wa taratibu za chama cha mpira wa miguu Tanzania. Tunapojitahidi kwamba kuita vilabu ili tucheze ligi ambazo zinatambulika kisheria, vilabu vingi havishiriki. Na kwa mujibu wa sheria, ili ucheze ligi lazima uwe na timu nyingi ambazo zinaweza kuleta ushindani na kuweza kufanikisha kupata bingwa anayestahili. Changamoto tulionayo hasa hasa ni vijana kutokujua kwamba wanafanya nini, kwa sababu tumejaribu kuelimisha kwa nguvu ili kwamba ili uonekane nje ya Kasulu lazima ucheze ligi ambazo zinatambulika. Ukicheza ligi ya wilaya, utacheza ligi ya mkoa, utacheza ligi daraja la pili, hatimaye utaonekana kwa kucheza ligi ya ndondo. Kwa sababu unapoendelea kucheza ndondo huwezi ukaonekana. Ili ukicheza ligi ambazo zinatambulika ni rahisi sana kufahamika na kuendelea kuonekana katika vyombo vya habari na viwanja ambavyo vinapatikana sasa hivi live, ili kuweza kupata wachezaji wazuri kuweza kuinua mpira wa miguu wilaya Kasulu.